Kampuni ya JC Printing Tanzania ilini approach kwa muda mrefu sana kabla sijasaini hili dili. Ndugu yenu ametoa video ya Single Again. Wakati navutana na JC Printing Tanzania, nikaona Kasimu kanaita, oh, mimi kuna video hapa tunaomba ushiriki. Mnatoa shilingi ngapi? Hela zao za kuungaunga. Mimi na saini mkataba JC Printing Tanzania. Mr Pimbi sio katuni, na hela ya kunilipa ndugu yenu hana. Hana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Habari ndugu wa Tanzania. Naitwa Meya Shabani almaarufu Mr Pimbi kama wengi mnavyonifahamu. Nimewaita hapa media zote ili hiki kinachotokea hapa na kile ambacho kimekwisha tokea basi Watanzania wakitambue ama dunia nzima kwa ujumla watambue nini kinachoendelea. Kwanza mimi naanza kwa kumshukuru Mungu kuniweka mzima mpaka sasa na afya yangu tele, lakini nishukuru management yangu ya Pimbi Empire kwa kuweza kufanikisha zoezi ambalo linafanyika hapa saizi. Nimekuwa nikiapproachiwa na kampuni tofauti tofauti zikiniomba Mr Pimbi kuwa ambassador, lakini sikuweza kukubali kampuni yoyote kwa sababu kuna vitu vingi sana nilihitaji kujiridhisha Mr Pimbi. Kwanza ubora wa kampuni, lakini mbali na ubora wa kampuni weledi kuanzia kampuni mpaka uongozi wake. Kampuni ya JC Printing Tanzania ilini approach kwa muda mrefu sana, na tulikuwa tunavutana kwelikweli, tukivutana kwa nyanja mbalimbali kuanzia pesa mpaka mimi Mr Pimbi nikitaka na nikihitaji kujiridhisha utendaji wao wa kazi na kufanya research kwamba huduma zao zikoje. Thanks God nimejiridhisha, na baada ya kujiridhisha nikasaini mkataba ambao nitautumikia almost mwaka mzima. Nimesaini mkataba na JC Printing Tanzania. It's official, Mr Pimbi ni balozi wa JC Printing Tanzania. Ni official. Na dili langu ni nono. Mimi sina ulimbukeni kama wale wenzangu wasiokuwa na akili timamu. Anakuja anaonyesha cheki. Dili haziendi hivyo. Watu ambao they are very professional hawaonyeshi. Vitendo ndio vinabaki vinazungumza. Kama Mr Pimbi nimedai nimesaini dili nono, mtajua. Mtaona hata gari litabadilika, mtaona maisha yangu yatabadilika, mtaona vitu vingi sana vitabadilika. Kwa hiyo mimi nishukuru JC Printing Tanzania kwa kunipa nafasi hii. Ni kampuni kubwa sana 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 sana, na nimejiridhisha. Kuna vikampuni vingi, kuna vikampuni vingi mno mno nimeviona vinadili na masuala ya printing, lakini nikwambieni JC Printing Tanzania ni suluhisho la masuala yote ya printing. Ubora wa kazi zao nimejiridhisha, huduma zao kwa wateja nimejiridhisha. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Amani, makutano yale ya mtaa wa Kongo na Amani. Ukifika tu pale kwenye yale makutano, ukiangalia utaona kuna bango kubwa limeandikwa JC Printing Tanzania. Wako pale, huduma zote Unazohitaji za printing wao wanafanya. Wana print banners, yale mabango makubwa mnayaona barabarani yale, wao wana print, lakini stickers, rolls, conservation wana print, blacklist, tears drop, canvas wana print, wheel cover, yani yale matairi yanayokaa nyuma ya gari. Sio vizuri likabaki empty vile, linakuwa halina shape nzuri. So kuna zile cover zake zile wana print, lakini business card, receipt wana print, kalenda wana print, magari. Nakuja hapa kwa, nimeona kuna baadhi ya wasanii wanafanya tua zao kihuni, kiholela, akiwepo Mlatumbaku. Namkaribisha JC Printing Tanzania. Kama una show zako, watakutengenezea yale mabango makubwa yatazunguka sehemu ambayo unafanya show. Lakini kuna wasanii wa muziki wa movie, mnatoa zile posters kwa ajili ya matangazo. Karibuni JC Printing Tanzania, ndio suluhisho la kila kitu. Mimi ni ambassador na rasmi nimekuwa ambassador wa JC Printing Tanzania, na najivunia kuwa ambassador, na nimefurahi sana kusaini mkataba mnono wa hela nono. Kampuni nyingi zinakusainisha halafu unabakia tu hela uliosainiwa tu ndio unaishia kula. Mr. Pimbi nina bonus tele hapa JC Printing Tanzania, nina bonus tele. Yaani wewe ukienda ukiprinti tu kakaratasi, Mr. Pimbi ana asilimia yake, yaani mbali na posho zake na mshahara wangu niliokula wa mwaka mzima, nina posho yangu. Huwezi kupata waungwana, kampuni ambayo inaweza katenda uungwana kama hii, huwezi kupata. Lakini wamenikabidhi gari pia special kwa ajili ya shughuli hizi, na shughuli zikiisha wananiambia Mr. Pimbi, kwa sababu hii ni Noah, ukimaliza mkataba na hata kabla hujamaliza mkataba, wewe una shughuli za shooting. Wakati unafanya shughuli zako za shooting, tumia hii gari ya Noah ya kazi, tumia kwenye shughuli zako za shooting, movie, tamthilia. Kwa angalieni neema iliyopo hapa. Kwa niwaambie Watanzania, Afrika Mashariki, karibuni sana kwenye kampuni yetu kubwa, kampuni inayojali mteja na kumsikiliza mteja, lakini pia bei zao ni nafuu. Hapa katikati hapa, kabla sijasaini hili dili, ndugu yenu ametoa video ya Single Again. Wakati navutana na JC Printing Tanzania, nikaona Kasimu kanaita, oh, mimi kuna video hapa tunaomba ushiriki. Mnatoa shilingi ngapi? Hela zao za kuungaunga. Mimi na saini mkataba JC Printing Tanzania. Mr. Pimbi sio katuni, na hela ya kunilipa ndugu yenu hana. Hana. Kwa hiyo mimi nishukuru sana JC Printing Tanzania, niwakaribishe wasanii wote, makampuni yote, kuna mashule mna print zile uniform za wanafunzi, masweta yale ya wanafunzi, kazi zote hizi zinafanywa. Walimu huko mna yale mavitabu makubwa makubwa. JC Printing Tanzania, karibuni mprinti mavitabu, magazini na vitu vingine kibao. Mimi nimeongea juu juu, lakini wapo wataalamu ambao wao watagusa zile sehemu muhimu, alafu mimi nitaendelea kupiga mawe yangu. Sekta ya mawe ndio itakayofuata baada ya wataalamu kuongea kidogo. Maana lazima tupate content. Tunapiga mawe kama kawaida. Na nimejipanga kweli kweli kupiga mawe. Nimewaambia niko tayari kwenda jela. Kuna watu wanakuja wananitishia, oh Mr. Pimbi tutakufunga. Mimi nafanya kazi ya umma. Huwezi kumfunga mtu anayefanya kazi ya umma. Mtu anayefanya kazi ya umma anafanya kazi ya Mungu. Karibu ujitambulishe. Umeona kampuni na mrembo kavaa miwani, yuko vizuri, mrembo kaenda shule. So kampuni zenu zile za uchochoroni. Mtoto katulia kaenda shule huyu. Msifikini wale wakina nani mnawatengeneza kina Kajala feki.
Karibu madam, sogea sogea. Mtoto pisi. Sogea.
Asante. Naitwa Ruti, mimi ni marketing director wa JC Printing Tanzania. Sisi tunajihusisha na masuala ya printing, mfano hizi flyers kama hii ya kwetu hapa. Tuna print canvas, roll up banner kama ile iliyosimama pale. Tuna print kofia kama hizi mnazoziona kwa DTF. Pia tuna print embroidery ambao ni shati letu hili hapa linaonyesha embroidery yenye quality kabisa isiyo na nyuzi nyuzi. Pia tuna print mabango haya ya 3D yanayowaka taa barabarani pia na pia kwenye maofisi mbalimbali.
Barabarani kule, maofisi,
Pia tuna brand, kama una diary yako pia tunakuprintia jina lako, jina la kampuni.
you see?
Canvas tuna print. Hii canvas inatumika sana kwenye picha, mfano picha hizi za mapambo ya ndani, maofisini, ni nzuri mno. Pia tuna picha mbao hizi kama hii. Hizi zinatumika kuweka kwenye maofisi pia, mfano kujibrandi vitu vyako unavyofanya.
Fantastic.
Pia sio hii tu, zipo kubwa kama hii ni A4, kuna A2, kuna A1, pia kuna A0 ambao ni kipimo kikubwa kabisa. Asanteni, anaweza kujitambulisha.
Kiongozi karibu.
Asante.
Karibu.
Mimi naitwa Collins, sogea kwenye mic.
Au mpishe kidogo asogee tu.
Habari zenu waandishi wa habari. Mimi naitwa Collins, mimi ni manager pale JC Tanzania. Kama alivyosema madam, marketing tunafanya vitu vingi. Sawa, pia tunafanya business card kama hizi, tuna print vitu sana.
Ongeza sauti kidogo.
Mtaniwia radhi jamani, sio mzuri sana kwenye kuzungumza, lakini ni mzuri kwenye kutenda.
Haya. Haya, ongea ongea.
Kwa vitu tunavyofanya ni hivyo. Pia tunafanya billboards, mabango yale makubwa kabisa ambayo mnaona barabarani. Na uzuri wa JC ni kwamba quotation zetu au gharama zetu ni very cheap, yani ni gharama ndogo sana, tofauti na watu wanavyofikiria yale mabara labda yana gharama kubwa sana, lakini ukija JC tutakupa quotation ambayo hata wewe mwenyewe unaweza ukashangaa. Kwa gharama zetu ni very cheap. Kwa hiyo ukija pale Kariakoo, mtaa wa Kongo na Amani, nafikiri kwa vitu vingine unaweza kuvipata pale. Kama alivyosema madam, tuna print t-shirt pia, kuna material ambayo inaitwa DTF. DTF ni material ambayo kwa t-shirt yoyote, yani maandishi yoyote ambayo uka create wewe, yoyote yanakaa kwenye DTF na rangi zake kama zilivyo. Kwa mfano kuna rangi zinaitwa ziko gradients, yani zile rangi mchanganyiko. Kwenye screen printing kwa kawaida zile huwezi kufanya, lakini kwa kutumia DTF unaweza ukafanya. Kwa hiyo pia tunafanya hivyo. Kwa hiyo ukija na logo yako ya design yoyote, aidha ni picha ama ni maandishi ama ni nini, tunafanya bila shida yoyote. Kwa vitu ni vingi, we cover kama alivyozungumza, yale makava ya kwenye magari ya size zote, Land Cruiser, RAV4, na gharama zetu ni ndogo sana. Sawa. Na mara nyingi huwa sisi siku za sikukuu tunakuwaga na ofa. Yaani huwaga tunashusha cost, tunashusha gharama kwenye sikukuu zote. Yaani kwa mfano hii DSP inakuja, gharama huwa zinashuka, Pasaka inakuja, huwa tunashusha 10%. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wote kokote mlipo. Na pia hata wateja wetu wa mikoani. JC Printing tunafanya kazi na watu wa mikoani pia. Yaani wewe ukitaka kufanya kazi na sisi kama uko mkoani usisite, kwa sababu anwani zetu zipo na kila kitu tunakufanyia. Kama ni artwork tunakuonyesha, ukiconfirm unatuma kama ni 50%, tuna deliver mzigo kokote uliko, tunatuma mzigo, kama ni t-shirt, kama ni wall cover, kama ni bana, kwa sababu naamini hata mikoani huko kuna watu wana print ndio, lakini gharama kidogo ziko juu kutokana na labda na umbali. Lakini si JC kwa sababu tuko Dar es Salaam, tuna gharama ambazo mimi naweza nikasema ni robo tatu, yani robo nzima unaweza ukaokoa. Pia tunafanya vipeperushi, magazine pia tunafanya. Kwa kama una magazine yako na nini, pia tunakukaribisha sana. Beji tunafanya. Beji nadhani naomba beji.
Beji ni kama hiki, kitu kama hiki. Kwa makampuni mara nyingi, corporates na nini, wanatumia vitu kama hivi. Kwa hiyo inakusaidia, unaandika jina lako na cheo chako kama uko kwenye kampuni. Kama wewe ni CEO, ina maana hapo kunakuwa na jina lako na cheo chako unakiweka hapa.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.